Uhali gani mwanafamilia wa Usiku TV, karibu sehemu ambayo tunakuletea historia mbalimbali za watu maarufu. Na siku hii ya leo tumekuletea historia ya mwanasiasa, mwanadiplomasia na rais wa bodi ya CCBRT Tanzania. Huyo ni Willibrod Peter Slaa. Willibrod Peter Slaa alizaliwa Kweremusi, wilaya ya Mbulu, Oktoba 29 mwaka 1948. Ni mwanasiasa na mwanadiplomasia kutoka hapa nchini Tanzania. Willibrod Slaa alisoma shule ya msingi Kweremusi iliyoko wilayani Mbulu miaka 1958 hadi 1961 na baadaye shule ya kati ya Karatu miaka 1962 hadi 1965. Baada ya darasa la 4, Slaa alijiunga na seminari ya Ndunguru mkoani Singida miaka 1966 hadi 1969 na kusoma sekondari. Kisha akaendelea na masomo ya juu ya sekondari katika seminari ya Itaga mkoani Tabora miaka 1970 hadi 1971 alikohitimu kidato cha sita. Alipomaliza kidato cha sita katika seminari ya Itaga, alikuwa ameshafanya maamuzi ya kuwa mtumishi wa kanisa Katoliki. Alijiunga na seminari kuu ya Kibosho miaka 1972 hadi 1973 na kupata stashahada ya falsafa iliyompa sifa ya kuhadiliwa na seminari kuu ya Kipalapala iliyoko Tabora kati ya mwaka 1974 hadi 1977, na alipata fursa ya kubobea zaidi masomo ya falsafa ya teolojia huku pia akisoma stashahada ya teolojia katika chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda. Baada ya safari ndefu ya kuusaka utumishi, Slaa alipadrishwa mwaka 1977 na baada ya utumishi wa miaka michache alijiunga na chuo kikuu cha Kipapa Urbaniani nchini Italia. Akasomea udaktari wa sheria za kanisa ulio maarufu kama JCD Juris kati ya mwaka 1979 na 1981. Katika mfumo wa kanisa la Katoliki, JCD ndio shahada ya juu katika masomo ya sheria za kanisa. Slaa alianza kuwa kiongozi tangu alipokuwa mwanafunzi pale Kipalapala, ambapo alichaguliwa kuwa rais wa wanafunzi. Mapadri wanasema kuwa mmoja wa viongozi wazuri sana kupata kuongoza Kipalapala. Pia Slaa amewahi kuwa msaidizi wa askofu na mkurugenzi wa maendeleo katika jimbo Katoliki la Mbulu. Amewahi kuwa katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC kwa muda wa miaka 6. TEC ndio chombo cha juu cha kusimamia ushirikiano ndani ya Kanisa Katoliki Tanzania. Slaa anaelezwa kama katibu mkuu mwenye ufanisi mkubwa tangu TEC ianzishwe. Miundombinu mingi ya Kanisa Katoliki ilianzishwa na kukamilishwa kipindi ambacho Slaa alikuwa katibu wa TEC. Slaa alijitoa kwenye upadri mwaka 1991 kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa maaskofu kadhaa. Slaa alifanya hivi kwa kufuata taratibu za Kanisa Katoliki na aliacha mwenyewe bila kufukuzwa, kushinikizwa ama kupewa onyo. Na hapo ndipo Slaa alipoamua kujiingiza katika masuala mazima ya kisiasa. Aliingia kwenye kinyang'anyiro cha ubunge mwaka 1995. Aliomba ridhaa ya kutumikia wananchi kupitia tiketi ya CCM na alishinda katika kura za maoni za chama hicho. Vikao vya CCM vilivyokutana Dodoma vikamwengua na kumweka tena mbunge aliyemaliza muda wake Patrick Kora. Ndipo wananchi wa Karatu wakamuomba agombee ubunge kupitia chama kingine. Ndipo Slaa aliamua kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na alipambana na wagombea wa vyama vingine kama CCM, CUF, NCCR Mageuzi, UDP na aliwashinda wote kwa kupata asilimia 52 ikifuatiwa na mgombea wa CCM aliyepata asilimia 44. Uchaguzi uliofuata mwaka 2000, Slaa alishiriki na kupata ushindi mkubwa zaidi. Tena kwenye uchaguzi wa 2005, Slaa aligombea kwa awamu ya tatu na kupata ushindi wa asilimia 50 dhidi ya asilimia 49 ya Patrick Tisel wa CCM. Katika Chadema amewahi kuwa makamu mwenyekiti kabla hajachaguliwa kuwa katibu mkuu mwaka 2004, mwaka ambao Freeman Mbowe alichaguliwa kuwa mwenyekiti. Wilbrod Peter Slaa alikuwa mbunge wa Karatu tangu mwaka 1995 hadi 2010. Baada ya kugombea urais akawa si mbunge tena. Wilbrod Slaa alikuwa mgombea wa urais wa chama hicho katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2010 na akashika nafasi ya pili kwa asilimia 27 ya kura zote, akiachwa na Jakaya Kikwete wa CCM aliongoza kwa kupata asilimia 62. Kadiri ya matokeo rasmi ambayo hayajasadikiwa na wananchi wote. Mwaka 2015, Wilbrod Peter Slaa aliwashangaza wengi wanachama wa Chadema na Watanzania kwa ujumla pale alipotangaza kujiuzuru nafasi ya ukatibu mkuu wa Chadema, kujitoa wanachama wa Chadema na kuachana na siasa kwa ujumla kwa madai ya kupinga ujio wa waziri mkuu mstaafu hayati Edward Lowassa ambaye ndiye aliyepewa nafasi ya kugombea urais kupitia chama hiko katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Dr. Wilbrod Peter Slaa alikuwa balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mjini Stockholm, Sweden, ambaye pia ameidhinishwa na nchi za Denmark, Finland, Norway, Iceland, Estonia, Latvia, Ukraine na Lithuania kuanzia mwaka 2017 hadi Septemba 2021. Sifa kubwa ya Dr. Slaa ni moyo alionayo juu ya kuwa wanyonge wote. Kwa mfano, alipinga wazi kitendo cha wabunge kutaka kujiongezea mishahara kwa kiwango kikubwa na marupurupu wakati maelfu ya wafanyakazi wanapita katika kipindi kigumu kiuchumi. Pia alipinga ununuaji wa magari ya gharama yatumiayo mafuta mengi kwa ajili ya wabunge na maofisa waandamizi wa serikali, ilhali na yeye alikuwa ni mbunge, kitu ambacho wananchi wengi walijua labda atafurahia, lakini yeye aliungana na Watanzania wote kupinga mambo hayo. Sifa ambayo hawezi kuificha ni kupiga vita rushwa, ambapo aliziweka kashfa nyingi hadharani ikiwemo ufufuaji wa pesa Benki Kuu ya Tanzania BOT kupitia mfuko wa madeni ya nje EPA. Na hiyo ndiyo historia ya mwanasiasa, mwanadiplomasia na rais wa bodi ya CCBRT Tanzania, Dr. Wilbrod Peter Slaa. Msimuliaji wa makala hii ni mimi Farida Rashidi.